Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Septemba 4 imeruhusu mfanyabiashara Yusuph Manji na wenzake kwenda kuhojiwa na polisi kuhusiana na kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili kwa lengo la kukamilisha upelelezi. Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa waliomba hati ya kuwatoa washtakiwa mahabusu ili kufanyiwa mahojiano katika kesi namba 33 mwaka 2017 na wakabidhiwe kwa jeshi la polisi. Hakimu Mkazi Huruma Shaidi amesema kuwa mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam ZCO amemwandikia barua, hivyo ameruhusu washtakiwa hao kuhojiwa. Hakimu Huruma amesema kuwa mahakama hiyo imekuwa ikisisitiza kesi za uhujumu uchumi zikamilishwe upelelezi wake ili ziweze kusikilizwa kwa wakati. Pia amewataka polisi kuzingatia haki za washtakiwa kwa kuhakikisha kuwa wana afya njema na wapate uhuru wa kuwakilishwa na mawakili wao kwenye jambo lolote na lisiwe la kificho. Mbali na Manji, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya Quality Group Limited Deogratias Kisinda, mtunza store Abdallah Sangei pamoja na Tobias Fwelwe. Hakimu Huruma Shaidi amewakabidhi watuhumiwa kwa Koplo Doto, ambapo amemtaka mpaka kesho muda wa kazi wawe wamerudishwa mahakamani hapo.